Ya Kaskazini B iliyovalia jezi rangi nyekundu ambayo wenyeji wa mchezo huo walishindwa kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare katika mchezo huo. Makocha na manahodha wa timu zote mbili waliuelezea mchezo huo.
Kwa sababu kutokana na striker wenyewe walivyojijenga kwa mchezo wa leo.
Nafikiri kwa makosa haya mnaweza kweli mkapata ushindi mechi inayokuja?
Ndio, naweza kupata ushindi mechi inayokuja. Kwa mchezo ujao wasione wasiwasi kuwa tutashinda katika mchezo ambao unaofuata.
Kwanza leo wote tunashukuru Mwenyezi Mungu ameweza mechi salama. Pili kwamba tumetengeneza nafasi nyingi, lakini bali kwa sio kwetu. Lakini tutajipanga, tutajitahidi mechi inayokuja tumalize tushinde.
Mashindano yanaenda vizuri, nashukuru sana ZBC kwa kuunda mashindano haya ya watoto, na tumefurahi sana na tumepokea vizuri sisi wilaya Kusini.
Kosa ile fursa ya kuwaweka pamoja kwa kipindi kirefu, kwa unakuwa unapata shida sana katika kuwaelekeza nini wafanye ili waweze kufikia ile hatua ambayo nzuri tunayotaka. Lakini kiujumla wake tunashukuru kwamba wamejitahidi, tunawaona jitihada yao ambayo wanaifanya uwanjani kwa ajili ya kupata ushindi, lakini bado bahati tunasema wilaya ya Kusini safari hii haikuwa yetu, lakini bado tuna mchezo mmoja mbele ambao tukishinda tunatarajia pengine tunaweza tukasonga mbele kutokana na matokeo ya wenzetu. Kwa tunajipanga ili tushinde alafu tuone itakuwaje hapo baadaye.
Michuano hiyo itaendelea tena kesho kwa kupigwa mechi kati ya wilaya Kaskazini A dhidi ya wilaya ya Kati katika uwanja wa Tumaini Mkwajuni. Nikiripoti michezo, Bibwa Saidi, ZBC.